Chep MC is right here kwenye show ya kibabe kabisa 5:30 na hii ni interview. Niko katikati ya jiji la Mwanza na hii ni mitaa Makoroboi. Katika pita pita yangu nimekutana na mkali mmoja wa hip hop katika mitaa hii ya Makoroboi. Unajua sisi tupo katika kuzindua vipaji vipya na vipaji vipya hivi vinatakiwa vipatikane Mwanza kwa sababu Mwanza haijazalisha watu wa hip hop ni muda mrefu sasa. Mimi kama Chep MC katika pita pita zangu hapa nikakutana na mbabe wa vita kwenye show yangu ya kibabe, nataka nimlete kwenu watu wa Mwanza na Tanzania nzima muweze kumsikia na kitu gani cha kufanya. Stay tuned, kaa hapo hapo. Yao, baada ya kupata break fupi nimerudi tena. Najua umekaa kwenye kochi lako sebleni hapo au una simu yako mkononi kiganjani kwenye app yetu ya Star TV unatupata vilivyo. Na kwenda kukulinki na mwanangu mwenyewe siwezi kumtambulisha, atajitambulisha mwenyewe kwa sababu watu wa hip hop waga tuna vitu vingi sana ndani ya mtaa. Na ninajua anajua katika misingi yetu ya hip hop anajitambulisha vipi babu. Nahitaji kwanza ma freestyle kabla haja kujua jina.
Yeah. Ha, bila wasi na kiu cha kuku na kula bata, nasi analipa bili, hakuna matatu alivyotaka. Nikumona jogoo anataga, naona bado kuna mawe na wanasugua gaga nafunguka, maana nkikazwa nakula kona, mgonjwa hari sana, hakimaliza sani kapona.
Yeah.
Dunia imejaa vingi vya kuona, hona unashangaa mataa na utamu unaponza vilivyo nona. Ishi kwa malengo, kuwa na moyo wa kutafuta utachopata, shusha mjengo na umeme nitavuta, haitoshi vaa jezi na lala na ruta, kutoa moshi uwezi na sigara hacha kuvuta na ng'atuka, maana binadamu so kisiki, njoni kupe bure, so kila siku so riziki, kulamba kote hutamu wa pipi so wa kiki na diriki, kuwa wa kwanza wa pili niki.
Eh bwana, ni hatari sana, ni hatari sana. Wewe kama unanitazama hapo nafikiri umeshaona nilichokuwa nakimaanisha kwenye show ya kibabe kabisa 5 na segment yangu ya interview. Nipo na huyu mtu anaitwa Wazamani. Wazamani. Nafikiri unaona jina lenyewe Wazamani. Kwanza jina Wazamani. Wazamani lina maana gani katika tasnia ya muziki wa hip hop?
Wazamani lina tafasiri nyingi. Tafasiri ya kwanza ya wazamani ni mwanaume anayewaza. Tafasiri kubwa ni yani, kwanza kwa jinsi ambavyo unakuwa unaimba utakuwa unafikiria nini ambacho amezungumza, kamaanisha nini. Kwa hiyo ili unisikize kwa makini lazima utapata tu tafasiri ya jina langu katika mashairi yangu ninayoimba.
Yeah. Wewe Wazamani ni MC wa hip hop na unaiwakilisha Rock City nafikiri.
Ya Rock City pande za Mabatini Darajani.
Hapo foni hapo.
Mabatini foni ya Darajani, hapo ndo ndipo napowakilisha.
Je, ulishawahi kuwa na kundi au wewe ni solo artist toka umeanza game yako ya hip hop?
Makundi mwanzo nyuma yalikuwepo, sema katika harakati zinazozidi kuendelea unakuwa unaangalia na makundi yapi ambayo unaweza ukawa unaendana nayo sawa, ili kuweza kupush muziki wako katika kuyafikia malengo yako ambayo unapokuwa umeyafikiria.
Wazamani kama Wazamani. Game ya Mwanza ya hip hop toka way back ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ina mvuto, ilikuwa inavutia na kila mwaka walikuwa wanatoka watu wapya katika game ya hip hop. Lakini hivi karibuni tukiangalia Mwanza haijazalisha kipaji kipya cha hip hop kwa muda sasa. Unaweza kuniambia tatizo ni nini, na wakati kuna vijana kama nyinyi wakina Wazamani na kuna wengine wakali nafikiri waliopo unawajua wewe madogo nzio. So shida ilikuwa ni iko wapi mpaka nyinyi hamfanyi kitu mkaonekana?
Mi naona bado support imekuwa ni ndogo. Support imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo inatulazimu sisi tuonyeshe uwezo mkubwa zaidi ili kupata nafasi, lakini bado inakuwa ni changamoto tu ni hizo, lakini naamini vipaji vipo, watu wanaweza kufanya kazi nzuri na mziki ukafika mbali zaidi. Sema tu tunatakiwa tushikwe mikono ili tufike huko ambao tunatarajia kufika.
Mimi najua Wazamani wana mavibe. Mimi sipendi kuongea sana na watu wa hip hop kwa sababu watu wa hip hop wanaongea kwenye lyrics. Hebu wape lyrics nyingine kwanza wajue waliokaa pale, wajue wewe ni nani, ni wa zamani kweli au wa leo.
Twende kimbizana na masaa, leta hata uchizi, ufumane mabao ya ukweli, kukata tamani usingizi utakuotesha ndoto za kufeli. Acha kijeli unachojibu usichokile ulichoulizwa, ni mengi yanayokusibu na unangoja miujiza. Cha msingi kaza msuri, acha maisha ya kuigiza, yani usikitafute kivuli kwenye giza, lipiza kisasi surifichwa, hatoruke sarakasi sikio alizidi kichwa. Kudadadeki maisha nahitaji ticha, CD imegoma kwenye deki sipati picha, nikitafakari jeneza siku ikifika, maumivu makala yatoweza kusaurika, yameanguka majabari imeleza kimeandika, tuziepuke shari, ukipendeza unatakasika.
Yeah. Yeah. Sika, sika.
Wanatakasika wanaokutazama WAZAMANI. Waambie madogo wenzako ni kitu gani wafanye ili waweze kufika at least wao walipofika mpaka kunivutia mimi kwa kufuata kufanya interview na wewe.
Kikubwa wasikate kwanza tamaa. Mziki wa hip hop una changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unapoanza mziki wa hip hop kwanza kwa mazingira yetu ya Watanzania, familia, wananchi wenyewe wanaweza kuona kama vile labda muuni nini. Kwa zile changamoto zinafanya watu wengi wanakwama, wengi wanaishia njiani, lakini ukijiamini na kwamba mimi naweza, nataka nifikie malengo yangu, basi una uwezo wa kutoboa kwenye huu mziki.
Yeah. Wewe una mpango gani na game yako mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi katika harakati zangu za kuendeleza mziki wangu nishafanya nyimbo, nisharekodi nyimbo zipo, na kuna collab ambazo nimeshafanya zipo. Kwa hiyo niko ni bado tu kuachia nyimbo ndo ndipo katika harakati hizo.
Wewe kwenye mziki wako wa hip hop unaofanya mpaka sasa una miaka mingapi umeishi katika industry hii
Kiukweli nakumbuka nitoka mwaka 2011 nipo kwenye game mpaka sasa hivi mwaka 2022, nahisi ni miaka 11 hivi
na bado unaipambania game yako ili uweze kutoboa?
naipambania, na naamini bado sijafika bado.
Nipo hapo unanitazama kupitia Star TV na show yangu ya 530. Huyu hapa ni WAZAMANI. Nafikiri umemsikia mwenyewe mziki wake ulivyokuwa mkubwa na mashairi yake yalivyokuwa kuntu yanakuingia mpaka kwenye ubongo wako. So anatafuta wadhamini, anatafuta management. Wewe nafikiri umemsikia, mimi siongei sana. Nipo naye bado kwenye kipindi na show inaendelea. Kama kawaida bado nipo na WAZAMANI katika show yangu ya kibabe, nimerudi tena. WAZAMANI mimi mwenyewe kikusema ukweli kupitia ndani ya moyo wangu nimekubali, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa hip hop na hip hop naijua. Kwa hiyo katika vitu alivyoweza kuvionyesha hapa kupitia TV yako hapa, ana vitu vikubwa sana. WAZAMANI kama WAZAMANI, umeisha rekodi ngoma?
Ya, ngoma zipo ambazo nishawahi kurekodi.
Ngoma yako ipi ambayo umerekodi na mpaka sasa hivi unaikubali kwamba ili ni jiwe nilifanya?
Ngoma inaitwa Nitarejea. Nitarejea, hiyo ni ngoma ambayo nimeshaifanya, ipo tayari kabisa.
Mimi nahitaji twende kupata mistari ya hiyo ngoma uliyofanya ili yule anayekutazama hapa ajue una kitu gani cha ziada tofauti na kile ulichokifanya nyuma kwenye ngoma nyingine ulizokuwa unaniimbia hapa.
Je. Aha. Na kuipata tiki mtihani ni uvagae, umeninyohosha kwenye dhiki unifahai, kweli nimekuchosha kukufanya unishangae, ila usije kosa cha kusema baadaye. Utafutaji ni mgumu, hilo hamini na majukumu, ninakimbizana hapa mjini usinilahumu, kwa kuwa sometime hauko na mimi kunywa sumu, sababu ya mapenzi toa akilini. Kujipanga kijana, ndo wakati huu wa kupambana, kabla ya uzee na wajukuu kumekwepo kukoseana, ilipatikane suluhu, tukifata njia ya Bwana kutokwepo na makucha kulo lichonipikia. Nimemisi viazi na miogo, Mungu atanionyesha njia.
Yeah.
Napambana kukicha, kazi si kidogo, nitachopata nitawatumia.
Oi, oi, oi.
Msizani kama nimewapa kisogo, najua nimekuacha na familia.
Yeah. Eh bwana, WAZAMANI una vitu kuntu ujue. Asa nataka nikuulize swali. Hivi watu wa hip hop waga wanapenda?
Ya wana hip hop wanapenda, na wana hip hop akipenda kapenda kweli.
Je, hii ngoma umemwimbia mama la mama au ndo basi tulifanya ili kufikisha ujumbe kwenye society?
Hii ilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa sababu jamii na vitu kama hivi inatokea watu wengi. Mfano nimetoka, nimeenda, mtu ametoka ameenda kutafuta maisha sehemu, mwanamke anatakiwa sa ule mji aulinde mpaka mume wake atakaporudi. Kwa hiyo ni kama vile usia na usia kwamba nimemisi vitu vingi kutoka kwako, na vile vile familia yangu naomba unilindie, yani ipo siku nitafanyaje? Nitarejea.
Kwa hiyo nataka kuniambia hii ngoma sio message kwa baby baby wako hivi?
Hapana, hii ilikuwa ni ujumbe tu kwa jamii nzima na watu wote watuzunguka.
WAZAMANI umeshaoa wewe?
Hapana, bado.
Bado unapambana na maisha sio?
Unaogopa kuoa bado mapema, afu nilikuwa sijajipanga, ni kitu ambacho nahisi kitakuja kunigharimu baadaye. Kwa hiyo ni lazima kwanza nijiweke vizuri, afu baada hapo chumba atafuatia tu.
Kwa hiyo WAZAMANI, Game yako ya hip hop mimi nimeielewa. So mpango wako kwenye mziki wako, unafikiria mziki wako unapokwenda kuufanya sasa ni kitu gani kuletee, ni kitu gani kufanyie ili jamii iweze kujua WAZAMANI sio muone, WAZAMANI anafanya mziki wa hip hop na mziki wa hip hop pia una manufaa ndani ya maisha yake, sio kwamba anacheza cheza tu.
Kitu ambacho nakifanya sasa hivi, kwanza muziki wa hip hop unaona sasa hivi wengi wameshaubadilisha. Hip hop imebadilika sana. Wengi hawaamini kwenye kutoboa kwenye hip hop, wanaamini mpaka waweke nyimbo fulani hivi au maneno fulani hivi ambayo yanakuwa sio mazuri kwa jamii. Kwa hiyo mimi siko huko. Mimi naamini ukitoa ujumbe mzuri kwa jamii, basi hata kama utakuwa uko chini, maneno yale yana uwezo wa kuwagusa watu hata walioko juu wakakufuatilia na ukatoka pale ulipo na kwenda mpaka sehemu nyingine. Kikubwa ni support. Support inahitajika, support ndio inahitajika sana.
Waambie wanaokutazama kupitia Star TV ndani ya show yangu ya Kibabe 530 nini unakihitaji kwao ili uweze kufikia malengo yale unayohitaji kupitia mziki wako wa hip hop.
Kiukweli mpaka sasa hivi napambana mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kama watatokea manager yoyote kuweza kunidhamini katika mziki wangu, ni jambo kubwa sana ambao huwa nakaa nalifikiria. Bwana mimi mwenyewe siwezi. Yaani nikipata mtu wa kunipushi kushikilia mziki wangu na kusupport ili nisoge mbele, itakuwa ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Ni ndoto zangu ambazo huwa nazifikiria kila siku. Sasa nikawache vivi kidogo. Lazima niwe punchline kidogo, au sio? Ya, nitoheni gizani mniweke kwenye mataa, wakulima shambani mnivune kwa madaa, kisha mniuze niwafikie wote majamaa wenye amani na imani kwa kumtanguliza Jah. Sasa hii kiboko na ile jukumu langu lingine, mbona ili soko ni gumu tofauti na nchi zingine? Nafikiria pengine huenda maendeleo tunakataa na kule kuvalishana vyeo vya ujamaa, sababu mnaoyafanya duniani hapa sio wana wanaishi maskani msingi mbio na kunizushia vingi visingizio, eti ni chanzo cha makundi yanayoleta matukio ya ajabu na sifa zisizofaa kwa jamii. Kitabu kina mabalaa cha utalii, Mwarabu ananishangaa kwa unabii na mahajabu yenye manufaa sahihi.
Nilikuwa na WAZAMANI kama ulivyomsikia, nimemgaia mic yangu na ameweza kuongea na wewe kupitia Star TV 530. Umeongea naye na umemsikia kila alichokuwa anakiongea kupitia game yake ya hip hop. Ni kitu gani anakihitaji kutoka kwako we mtazamaji? Nafikiri umesikia freestyle yake ni style tofauti, mashairi yake ni mashairi tofauti, afanani na MC yoyote wa hip hop ambaye ameshawahi pita katika masikio yako.